Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Baba Levo pamoja na Harmonize na Anjella kwa mbali. Unajua bana, jana Baba Levo alianza kumtukana Mwijaku, akawa anawazihaki kina Anjella na Harmonize na kusema kwamba Harmonize kaishiwa pesa, ndio maana sasa hivi video za wasanii wake hawazitembei, kwa ameishiwa pesa kununua views, ndio maana ngoma yake ya alotoa Anjella ambayo inaitwa Sina Bahati imegoma kutembea kabisa. Na jana kipindi yeye Baba Levo anaiposti, ilikuwa mida ya jioni, ilikuwa na watu kama 200,000, na ilikuwa na 200,000 kama na sabini na 200,000 kama 46. Umeona, muda ya jioni, muda saa 11 hivi. Sasa watu wakawa wanamwambia Baba Levo, wewe Baba Levo acha kuongea, maana sisi tunamjua Harmonize. Harmonize tukija kuamka asubuhi, ile video itakuwa imetembea sana, itakuwa na views wengi, kwa hiyo usiongee sana. Jumbe za Baba Levo zilikuwa, ya kwanza ilikuwa inasema kwamba alikuwa anasema kwamba wimbo wa binti Kigodoro kimekataa huko YouTube. Chawa akaamua aweke link kwenye bio yake. Hapo ilikuwa ni Mwijaku, kwamba Mwijaku aliamua kuweka link kwenye biography yake pale kwenye Instagram ili kuiboost ngoma iweze kufika mbali zaidi. Na Baba Levo akaenda kusema kwamba alipigaga views milioni 1 ndani ya siku. Nimekubali njia ya mwongo ni fupi sana, mashabiki wamerudi kwa bosi wao RK. Mwijaku akasema kwamba huoni aibu kushindana na mtoto mdogo tena wa kike? We mzee mzima da kweli huko ni shida. Akasema huko ni shida, uko na shida fulani hivi kaka, Mwambino. Umeona sasa. Jana bana ikawa ni story ya kwamba ngoma imegoma kutembea, video imegoma kutembea. Sasa leo asubuhi tumeamka video ikiwa imeshafikisha views 900,000 na kama 70 na kitu, unaona, kwa hiyo inaelekea si milioni 1. Baba Levo sasa akashtuka sasa tena, sema he, tena imekuwa hivyo wakati jana nilikuwa naongea ngoma imegoma kwenda ina views 200,000, maanake ule muda tu wa usiku imeweza kupata views almost 700,000. Sasa imekuwa ni story kubwa sana. Baba Levo akaja akapost na kusema kwamba sorry ndugu zangu, sikujua kama mimi ni mkubwa hivyo. Kwa maana yake anaamini Baba Levo alichokifanya ameweza kushawishi Harmonize akabidi anunue views kwa mara nyingine tena, kwamba ameshawishi, amemzomea kwamba ngoma imegoma kutembea, ikabidi asema sasa hapa kama ananiaibisha sana, acha nifanye la kufanya, akanunua views tena, ndio maana imefika 970,000. Kwa hiyo Baba Levo anaumia akisema kwamba da, sikujua bila mimi hawaendi, sikujua kabisa bila mimi hawaendi hawa watu. Baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, zimekuwa ni nyingi nyingi sana kwa Baba Levo, wakisema kwamba pole, kwamba aibu kwako. Huyu hapa anatoka Lima Story anasema kwamba utanyoka Afrika moja ya kucheka. Akasema Baba Levo akasema kwamba sikupendi mwambwamwe, kwamba sikupendi mwambwamwe, kwamba siwapendi umbwa nyie. Wasema kwamba sisi tuna watu, kaa kimya. Wasema kwamba acha ujinga wewe fala, ujaona maana sana, ujaona ya maana sana unayoyafanya. Wanasema kwamba wewe ni mpuuzi Baba Levo. Anasema kwamba wamefungua robot alafu wakaacha. Wanasema kwamba wewe ni mkubwa sana alafu umekosa akili bro. Anasema kwamba acha pombe kaka. Unawapa promo kina Harmonize, wasanii wadogo hao unawapaisha mno, achana nao kabisa. Anasema kwamba chao mwenzangu na kuona. Wanasema kwamba msema ukweli Tanzania nzima. Wanasema kwamba kabisa hawaendi. Akasema jini tena hiki niji jini tena hiki. Huyu anasema kwamba hujalala Baba Levo, unangoja helikopta sio? Anasema kwamba imekuwaje tena Baba Levo jamani, mbona tuelewi? Anasema Mwijaku DC takataka unachonga kama demu. Anasema kwamba habari kwa wale okay, matangazo. Anasema kwamba umetukosea sana kaka. Huyu anasema kwamba kigodoro kimefanya kazi yake bro. Anasema kwamba labda upua ndo kubwa. Anasema kwamba watu watapata shida huko Baba Levo, hawana jipya kazi kuongea, wasio na ushindi navyo WCB for life. Wanasema kwamba ndio utulie sasa Baba Levo. Wanasema kwamba haya bana Baba Levo, tumeona ukubwa wako, maana umeongea na sasa hivi tunaona Njomba Nchumali ameweza kuboost video imefika 900,000. Anasema kwamba umewapa promo blaza. Anasema kwamba umewainua sana blaza kwa kupost kwako, unaweza kuongelea, umejikuta unawapa promo hadi ngoma imefika 900,000.
Sio kwamba acha ujinga Baba Levo, maroboti tumesha yaamsha ndo maana ya unaona views wanapanda. Sema Blue Chawa nakubali kazi yako. Nasema achana nao mzee, unawapa promo ujue nao upo kwenye blue tick mzee. Kwa hiyo unapoposti wewe unawapa kiki pia wao kina Harmonize. Nasema kwamba kweli wewe ni mkubwa kuliko wao. Nasema kwamba baba, hata mimi binafsi ulikuwa unanikera ulivyokuwa unawapa ya time da, nashukuru kweli walivyokufikia. Nasema kwamba mbwa wewe anasema kwamba sisi tuna wakorofi, kaa kimya, yule ndo mkuu wa majeshi Harmonize, tunafanya tunachokitaka. Anasema kwamba kama upo Dar, Arusha, Mbeya, Dodoma, njoo uchague. Okay. Anasema kwamba Baba Levo umekuwa chizi kwa ajili ya uchao. Anasema kwamba njoo nikupe jamani. Yeye anasema kwamba jamani, Baba Levo una nguvu of course, ndio maana umewaboost mpaka sasa hivi wamefikisha 900,000. Anasema kwamba kesho jitahidi uangalie show ya dunia kutoka kwa Jeshi. Unaambiwa stage ipo angani, haijawahi tokea kwa wasanii wa Bongo ila kwa Jeshi tu peke yake. Unasema kwamba naombeni mnifollow au mnataka nifute. Anasema kwamba mwendo wa robot zimeanza, Baba Angela amefikisha 1M soon. Anasema kwamba naomba okay, tangazo. Anasema umenunua views wa milioni 1, hela imeisha. Anasema kwamba umefuta posti ya umbwa. Okay, wanasema kwamba acha kiki wewe Baba Levo. Anasema kwamba tena unawapa pressure hatari hisia watu. Anasema bongo bana, hapana. Anasema kwamba baada ya kumsaliti bosi wako kwa kupromote ngoma yake kijanja kijanja, ngoma kijanja kijanja, mimi ulivyoiposti tu nikaelewa lengo lako halikuwa ulichokiandika. Well done. Anasema kwamba hongera sana fundi manyumba, wewe ni nyangumi sio kiboko tena, si ushavuka mito. Huyu mwingine anasema kwamba nimeshangaa sana Baba Levo, unawapa kiki watu kama hao, ungenyamaza tukakaa kimya, hao hawafai kupromotiwa. Unasema kwamba sema mzee umefeli sana, nataka utoe wimbo na yule atoe wimbo siku moja, alafu tuone mnavyokimbizana. Unasema kwamba da bosi kaua kanunua views, au umemsema hadi akamua anunue views. Huyu anasema kwamba uache mambo yako Baba Levo, kulinganisha watu bila kujua. Mwingine anasema kwamba wanaume ache. Okay, anasema kwamba ulijua bado mtoto anajitekenya, anajititia kwenye mgwanda. Da, anasema kwamba hawaendi na jamani. Anasema kwamba Blue Chawa tunakuona kwenye bola wako. Hizo ni baadhi ya comments kwa Baba Levo baada ya kuona video ya Angela imepanda ghafla na kufika 970,000 na kusema kwamba kumbe mimi nina ukubwa sana kwa kuongea na kuiposti, wakajikuta na hapa booster fulani, na pia Harmonize akaona kwamba huyu jamaa tuongea sana, acha tumnyoshe, tufikishe views tunawataka sisi ndani ya one day. Kwa sasa ina 770,000, kwa hiyo manake baadaye unaweza kufikisha milioni 1 na mapointi. Unaona maoni gani? Shusha comment yako hapo tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.